Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli inapendeza, ni furaha. Amina, inapendeza na ni furaha. Bwana apewe sifa sana. Hakika tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya hii siku ambayo ni ya kipekee sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi tunaweza tukakaa, na wakati huo huo naomba kwaya vijana tupande kwenye stage.
Mungu ametuamini vijana. Mungu ametuthamini vijana. Mungu ametuamini vijana. Mungu ametuthamini vijana. Mungu ametuamini vijana. Mungu ametuthamini vijana. Fahari ya vijana ni nguvu zetu wenyewe, na uzuri wa wazee ni kuwa na kichwa chenye mvi. Fahari ya vijana ni nguvu tulizo nazo, na uzuri wa wazee ni kuwa na kichwa chenye mvi. Ae. Tumependelewa, ametuthamini huyu Yesu, ametuthamini. Oh, vijana, ametuthamini Yesu.
Watakaotembea tembea kwa ujasiri, watakaosimama kuhubiri neno la Mungu. Vijana ye, kweli vijana ye, sisi vijana ye, tumebeba ushindi ye.
Taifa haliwezi simama pasipo vijana. Ni nani atakayejenga uchumi wa taifa? Vijana tunahitajika.
Tumeandikiwa vijana ya kuwa tuna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu vijana ye. Sisi vijana ye, sisi ni nguvu tumemshinda shetani.
Nguvu kazi ya kanisa ni sisi vijana. Pasipo vijana kuna kinachofanyika.
Sisi ni vyombo vya thamani ye, kweli vijana ye, sisi vijana ye. Twende, twende, twende vijana twende, tumealikwa na Bwana ye.
Wako wapi vijana? Vijana wenye nguvu. Twende. Twende, twende, twende vijana, twende. Vijana wenye nguvu. Na vigelegele kwa ajili ya vijana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana vijana, tunaweza tukakaa. Haleluya. Kama kawaida yangu, eh? Mambo si mabaya. Bwana apewe sifa sana. Mungu abariki sana kanisa kwa ajili ya upendo mzuri na wa kipekee kabisa kwa ajili ya nyumba ya mchungaji wetu. Bwana apewe sifa sana. Msirudishe viti. Nani kaambia mrudishe viti? Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo naomba baba usimame tu taratibu, alafu usianze kupiga hatua. Simama tu. Alafu nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya baba na mama. Amen. Hallelujah. Amen. Safi kabisa. Wanapendeza hawapendezi? Wanapendeza hawapendezi? Wanashaini hawashaini? Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nisikie makofi na vigelegele. Bado, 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 bado. Kelele, kelele, kelele. Bado umekaa. Kelele, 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 kelele. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Karibu baba. Karibu baba. Wewe ni mtu wa thamani sana katika dunia. Karibu. Karibu mama. Jisikie kabisa mpo sehemu sahihi. No, nione watu wakicheza. Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Tupate wapi? Nisikie makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Hakika tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Bwana apewe sifa sana. Tupate wapi wazazi wazuri kama hawa ambao Mungu anakaa ndani yao? Bwana apewe sifa sana. Tupate wapi familia nzuri kama hii ambayo imefanyika baraka kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa? Haleluya. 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 Kwa sababu nyinyi ni watu special kabisa, baba, sisi tunaomba mkae. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen.
Wale ndugu zetu wa haya ukiwaambia umependeza, wanakuambia hukuniona jana. Bwana apewe sifa sana. Sisi walokole ukituambia umependeza, tunakwambia na Yesu anachangia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo umeona anapendeza kwa sababu Yesu amehusika. Bwana apewe sifa. Baba yetu mchungaji, mama yetu mchungaji na familia yake kwa ujumla kwa ajili ya utumishi wao. Naomba fundi mitambo tuwekee wimbo mzuri kwa utulivu kabisa bila kutushtua, wakati familia inasogea mbele kwa ajili ya kumtegemeza baba yetu mchungaji na familia yake. Nisikie makofi na vigelegele. Amen. Amen. Karibu. Hey! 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 Wazungu mpo hapa mupo? Hey! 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 Makofi na vigelegele kwa hii familia. Yes. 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 Hey, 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 hey. Nisikie makofi na vigelegele. Nisikie makofi na vigelegele. Eti MC naye anacheza. Eti MC naye anacheza. Hey, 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 hey. Wewe ni nani usiyecheza kama MC anacheza? Hey, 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 hey. Asante fundi. Haleluya. Haleluya. Asante kabisa. Na naona mnapata shida, mnajiuliza taratibu. Wa kwanza anaitwa Happy, wa pili anaitwa Faith, wa tatu anaitwa Mary, wa nne anaitwa Purity, wa tano anaitwa Goodness. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa familia ya Moses. Naomba sasa niwakaribishe muweze kukabidhi zawadi yenu ya kipekee, wimbo wao huo huo. Haleluya. Karibuni, mkitoa zenu kama kuna neno tutawakaribisha. Karibu. Hey, hey. Asante. Asante kabisa. Bas, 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 bas. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Amen. Kuna neno lolote?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya familia ya Moses Ngang'orwa Lukumai, mimi ni dada yao mkubwa na mabinti hawa. Lakini namshukuru Mungu tulitokea Arusha. Mungu akatukutanisha na baba yetu Samwel Mapunda na mama yetu Mama Samwel Mapunda na mdogo wetu Gloria. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia hii, imefanyika baraka sana, hatuwezi tukaelezea jinsi gani ilivyo thamani katika maisha yetu. Mungu awabariki sana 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 sana. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu abariki. Unaweza kuwarudisha. Twende namna hii, naomba wao. Sogea kuleta zawadi. Amen. Nakumbushwa kumbe mnaanzia kule mlangoni. Bwana apewe sifa sana. Karibuni, ndo muda wetu huu. Haleluya. Ya, umeshiriki kwa hali, umeshiriki kwa mali, kwa namna moja ama nyingine.
Ni wakati wetu wa kwenda kukabidhi kile ambacho Mungu ametubariki kwa sehemu kwa ajili ya nyumba ya baba yetu mchungaji. Karibu sana. Wanapendeza, wapendezi.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua
Asante studio. Asante kabisa. Asante.
waweza kumpa yeyote.
Asante. Amen. Mungu awabariki sana. Amina. Basi ni nafasi ambayo ni ya kipekee sasa. Nitaomba kwa niaba ya uongozi wa vijana, nitaomba ule uongozi wa vijana kwa maana mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi na wahasibu na makatibu, tusiende mbali, tukae tu pembeni hapo. Wao watawakilisha ile zawadi ambayo tumeiandaa kwa ajili ya familia ya mchungaji wetu mpendwa. Sasa tutaenda kwa namna hii, naomba hicho kiti cha glory kitatoka sasa. Tutakabidhi zawadi, alafu tutakaa nyuma, tutapiga picha, sawa? Tukishapiga picha tutaondoka. Watakuja vijana nao watakaa nyuma, watapiga picha, wataondoka. Alafu tutasoma risala, alafu baba yeye sasa atasimama kujibu risala, na tutakuwa tunahitimisha sherehe yetu nzuri ambayo Mungu amekusudia tuifanye siku ya leo. Amina. Kwa hiyo karibuni uongozi wa vijana muweze kukabidhi zawadi. Tutatoa nafasi dakika kwa ajili ya neno lolote kama litakuwepo. Zeni tutapata picha, tutakaa, tutasogea vijana, tutapata picha, alafu tutaendelea. Naomba muziki wa chini kwa chini. Karibu. Picha hapo. Safi kabisa. Huu ndio uongozi wetu wa vijana kanisa la PHM Shilo Kigamboni. Mnatuona tunaendelea, tunafanya vizuri ni kwa sababu ya uongozi. Japokuwa wengine hawapo, lakini hawa ni kama wawakilishi ndo wamekuwa baraka kwa idara yetu ya vijana mpaka mnatuona tulipo tunapendeza namna hii. Ni vijana ambao unaweza kaonja kitu chochote kwetu kwa sababu ya huo uongozi. Wametulia kabisa. Naomba mnaweza mkakaa nyuma mkapata picha, alafu tukachukua nafasi zetu. Amen. Safi kabisa. Siweke arrangement vizuri, weka kama nusu mwezi. Yeah. Michael sogea kule. Chap chap, yeah. Chap, yes. Haya sasa, ndizi, chips, surprise. Wow. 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 Zimetosha. Makofi na vigelegele kwa ajili ya uongozi wetu wa vijana. Tunaweza tukakaa kwa pembeni. Karibu vijana kwa ajili ya kupata picha ya ukumbusho kwa pamoja. Karibu. Katibu huyu.
Wahi kuondoka, ungepigwa faini, sijui nani alikuleta. Sogea kidogo maji. Hapo safi kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni katibu wetu msaidizi wa vijana, lakini pia ni niseme nisiseme ni mke wa mtu mtarajiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Amen. Kwa hiyo nyewe mnaombaga muoneshwe hapo, usije ukajaribu kabisa, tatafuta shida zingine. Amina, amen. Basi naomba tukae kwenye utulivu kabisa sasa, ili tuende kusikiliza risala. Naomba kopi wapewe baba na mama, kama mnayo moja kazi unayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutaonana baadaye. Karibu. Amen. Tukae kwenye utulivu kabisa kwa ajili ya kusikiliza risala. Karibu katibu.
Risala ya vijana PHM CFDs Shilo. Baba mchungaji na wazee wa kanisa na kanisa lote kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mungu aliyetufikisha siku ya leo tukiwa wazima wa roho na mwili pia. Baba mchungaji, awali ya yote tunayo furaha kabisa kufikia siku ya leo ya kukutegemeza baba mchungaji, ambayo sherehe hii inafanyika kitaifa katika idara ya vijana CFDs. Baba mchungaji, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mungu kwa kujitolea katika misingi mizuri ya kiroho na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Baba mchungaji, idara hii ya vijana imefanikiwa kuwa na umoja, yaani ushirikiano katika namna mbalimbali ya kumtumikia Mungu. Baba mchungaji, idara hii ina changamoto ya upungufu wa viongozi wa vijana ikiwemo katibu, mhasibu, msaidizi. Baba mchungaji, tunatumaini mafanikio yetu na changamoto zetu umezisikia na utatusaidia kadri ya uwezo wako ili idara hii iweze kufanikiwa. Pia tunawashukuru kwa uwepo wenu ndani ya huduma hii. Hakika tunajivunia kuwa na watu kama nyinyi. Mungu wa mbinguni awabariki. Risala hii imeandaliwa na kamati kuu ya vijana. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Barikiwe kabisa. Katibu wetu mpendwa, naomba hiyo kopi sasa mkabidhi baba, mama tayari anayo moja, tukamkabidhi. Alafu naomba nitoe dakika 4 au 3 kwa ajili ya wao kuipitia kidogo, maana umeenda speed na kuitafakari, alafu nitatoa nafasi ile asimame kwa ajili ya neno la shukrani, kwa ajili ya kujibu na risala pia, alafu tutakuwa tunaelekea mwishoni. Naomba wimbo wa taratibu wakati baba na mama wanatafakari kwa habari ya risala ndani ya dakika 3.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu mwenye haki.
Neno la shukrani. Kama kuna kipengele kwenye risala unaweza ukakisoma kabisa. Karibu na Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya idara hii ya vijana. Tunajua imekuwa baraka sana kwa kanisa hili, na hasa kwa wiki hii. Nafikiri hata sauti yangu mnaona imekaa vizuri sasa, kwa sababu karibia wiki yote walishika kila kitu, na hata afya, kama mnaniona afya imerudi kwa spidi. Imekuwa ni wiki yangu ya kupumzika. Lakini kwa nini napumzika? Nasema nimepumzika. Nafikiri unajua kama ndani ya nyumba hakuna unayemwamini huwezi kupumzika. Bwana asifiwe sana. Lakini nasema nimepumzika kwa sababu nimewaamini vijana nilionao. Kwa hiyo hata nilipokuwa mbali na hapa kwa wiki nzima nilikuwa sina wasiwasi, kwa sababu nilijua kila kitu kinaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu tena kwa Kile ambacho mmekifanya kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunapoitwa hatuambiwi kwamba kuna kutegemezwa, hatuambiwi kwamba kuna kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wale wanaoitwa kweli huwa hatutaki. Yaani kama mnamsoma Yona mnamlaumu, basi wakina Yona tuko wengi. Kama habari za Yona zingeandikwa na za kwangu zingekuwa pale pembeni. Hakuna ambaye anaitwa na Mungu anakubali, kwa sababu ni wito mgumu. Sasa tunapoingia ndani huku ndo tunaona kuna tegemeza mchungaji na mama mchungaji, vijana wanamtegemeza kitaifa. Kwetu ni kama tunaona kama ndoto. Tunaona tegemeza ya wamama kitaifa, tunaona kama ni ndoto. Kwa kweli hatukuyajua hayo, lakini tunamshangaa Mungu, lakini tunawashangaa Mungu. Wanaweza wakaweka hizo ratiba kama Paulo alivyosema kule, anasema ni kanisa moja tu lilisimama naye. Maana palikuwa na makanisa mengi sana Paulo alianzisha. Mkisoma unaona alikuwa na kanisa Korinto, alikuwa na kanisa Efeso, alikuwa na kanisa Galatia, alikuwa na kanisa Filipi, lakini anasema ni kanisa moja tu, anasema ni nyinyi tu mmesimama na mimi. Kwa hiyo hata yeye hakujua, lakini akashangaa kanisa moja likasimama na yeye. Na sisi tulijua tumeitwa kutumika, lakini tunapoona kanisa mnasimama mnatutegemeza, kwa kweli ni jambo la furaha sana. Kwa hiyo nasema Mungu awabariki sana. Baraka zenyewe ningekuwa nazitoa moja kwa moja hapa, ingekuwa nianze kugawa tu kwa kila mmoja aliyoko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namwamini Mungu aliyeniita. Kila aliyetoa, kila aliyetoa muda wake, aliyeshiriki, aliyefurahi, aliyeshangilia, hata kosa tunzo lake. Lakini ni ushukuru uongozi wa vijana. Tangu tulichagua uongozi huu sijawahi kujuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekuwa imara katika majukumu yao ya kila siku, lakini hata mlivyosikia leo injili ya asubuhi, injili ya mchana, unaona ni vijana ambao wanajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nikionya mimi wanasema huyu baba bwana tumemzoea. Lakini leo nilikuwa naona wanasuguana wao kwa wao, wanasema hapo hapo pamenoga. Lakini mimi nimekaa pembeni. Lakini tumesikia vijana kwamba kanisa lote ni vijana, kama wako wazee ni wachache. Kwa hiyo najua mmeshiriki michango hii, na juzi juzi tu mmetoka kushiriki sherehe ya wamama. Mungu awabariki sana. Usichoke kutenda mema. Amina. Usichoke kutenda mema kwa sababu tutalipwa tusipozimia moyo. Kila unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu kwa namna ambayo unaguswa, fanya. Amina kanisa. Pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najivunia nyinyi. Katika uchache wenu najivunia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miba ni mingi huko nje, lakini nyinyi mmesimama na mchungaji wenu. Vita ni vikali huko nje, lakini nyinyi mmesimama na mimi. Kwa hiyo nitaongeza spidi ya kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko madhabahuni hapa, ninamwahidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaongeza spidi ya kuliombea hili kanisa. Kama kuna kitu Mungu anataka afanye juu ya nyinyi, basi Mungu na akitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasiwepo na mtu mwenye msiba, mwenye kilio kwa sababu ya kile mnachokifanya kwa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaombea daima, kila ninapopata nafasi nitawaombea. Na sita sita kusimama na yule ambaye atanishirikisha changamoto yake yoyote, hata ikibidi kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikuweke wazi, haujalishi unajulikanaje hapa kanisani. Wananitumia sana watu wa nje. Bwana asifiwe sana. Hata hii wiki moja sifikiri nilikaa ndani. Nje natumika sana. Ukiwa na changamoto yoyote nishirikishe. Amina. Bila kujua kwamba mbona mimi mchungaji mwenyewe hajanizoea, sijamjua kiivo. Wewe tuletee. Tuletee, tutasimama na hilo mpaka pale ambapo utakuja na kusema, Baba, lile nililokushirikisha tayari Mungu amefanya. Ukiomba peke yako kweli inafaa, lakini ukitushirikisha inafaa zaidi. Amina. Anasema mmoja atafukuza maelfu, Wawili watafukuza makumi elfu. Kwa hiyo unaponishirikisha nitasimama na wewe kwa sababu najua thamani yako kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Naomba tuimanishe, inamisha kichwa chako. Jana wengine tuinamisha kichwa. Naomba tubariki idara hii ya vijana, tulibariki kanisa la Mungu. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako hao wa kike na wa kiume walio mbele zako. Ni wewe Mungu unayewajua kuliko mimi ninavyowajua. Ni wewe Mungu uliyeweza kufanya yote walioweza kuyafanya. Mungu, tazama, wamefanya kwa mtumishi wako, wamefanya kwako. Wewe hawajawahi kukuona, lakini tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia, Mungu ulionekana kwa vinywa na kwa sura ya watumishi wako ambao wametoa kile kingewafaa kwa kuishi. Wapo ambao wametoa sehemu ya maisha yao. Wapo ambao wamejitoa kwa muda, wako ambao wamesimama wiki nzima kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Wapo ambao wamechangia tangu walipoanza kuchangishana mwanzo wa mwaka mpya wa vijana mpaka leo, wameshiriki michango ile ya kila mwezi. Mungu, kwa pamoja kama kanisa wamechanga na sasa wako mbele yako. Wako wengine hawako hapa, wameshindwa kufika kwa sababu mbalimbali. Mungu, unawajua hata kule waliko. Liangalie kanisa la Shilo, waangalie watoto wako hao. Ninaungana na neno lako kama Paulo alivyosema, kanisa la Filipi ndio lilisimama naye katika changamoto zao. Mungu, watoto wako hao wamesimama na huduma hii, wamesimama na sisi watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Nafikiri tumefika mwisho.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki kanisa. Kwa kweli ni saa 10 saa hizi. Yaani ni upendo wa kipekee. Yaani tumekaa katika utulivu kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Amina. Hii juhudi ni juhudi ambayo ni ya utofauti sana. Ingekuwa wenzetu wangekuwa ishachoropoka. Bwana apewe sifa sana. Mungu awabariki. Yaani tumekaa katika uvumilivu na utulivu mpaka saa 10. Kwa kweli ni upendo ambao ni wa pekee sana. Amina. Kwa nitamkaribisha mwenyekiti ana neno la shukrani, alafu tutailisha na ibada kabisa ili tuweze kuondoka. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutumia nafasi kwa niaba ya viongozi wenzangu kutoa shukrani zetu kwa kanisa na kwa vijana wote ambao mmeshiriki tukio hili. Haleluya. Mungu abariki ambao mmetekeleza ahadi zenu na wale ambao hamjafanikiwa. Naamini mlikuwa na nia ya kutoa lakini mambo hayajaenda sawa. Mungu pia awabariki sana. Haleluya. Natamani mwakani tuje tufanye kitu kikubwa zaidi. Na swala ambao tunashiriki kwenye ibada nishawaambia. Haleluya. Kwa hiyo natamani tuendelee na umoja huo, na mwakani tutaanza hii mipango mapema tu, Januari tutaanza mipango ya kutegemeza ya mwezi ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa 11. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini pia tunashukuru kwa wote mliotumika wiki hii. Leo ndio ilikuwa hitimisho. Toka Jumanne tumekuwa hapa na tumemwona Mungu sana. Haleluya. Mungu abariki sana. Na nyie mlioshiriki leo, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Haleluya. Kwa hiyo nitaomba viongozi wa vijana, baada ya ibada yetu tutaonana ili tuweze kuweka mambo sawa. Amina. Lakini pia Mungu abariki watumishi wa Mungu ambao mnatolea kiroho. Mimi watu wananiita ni mpole, lakini sikuwa hivi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuwa mpole kabisa, sikuwa mpole. Nilikuwa mtukutu, nilikuwa mtundu sana. Lakini nilipokaa kwenye huduma hii, basi imetokea Mungu amenifanya niwe hivyo. Haleluya. Kwa hiyo ni Mungu amenitengeneza, amenifanya niwe hivyo. Nilikuwa sipo hivi kabisa, hata nyumbani kuna historia yangu anayo. Kwa hiyo ukikaa hapa ukitulia, mafundisho yanayoshuka hapa, utakuwa kiroho. Ila kama unadharau na unachukulia mazoea, Hawezi kubadilika. Haleluya. Unajua kuna watu wameitwa na Mungu na kuna wengine wamejiita wenyewe. Angekuwa mwingine hapa angekuwa ishaanza kuinua kiburi kumuona hera. Haleluya. Mpaka unafika kwenye ofisi yake umeshatoa 50,000. Tungeweza? Angekuwa ishanunua gari kali hapa. Angekuwa ishajenga mjumba mkubwa. Haleluya. Lakini yeye bado ni mnyenyekevu, anatumikia kile alichoitiwa na Mungu. Kwa hiyo tumpige makofi baba yetu. Sasa anautafuta ufalme wa Mungu kwa nguvu, mengine ni ziada. Haleluya. Kwa na sisi watoto wake tusiwe na haraka haraka. Amen. Mafanikio ya Mungu yanaenda taratibu, kikubwa tafuta ufalme wa Mungu kae ndani yako, mengine yatafuata. Haleluya. Kwa hiyo Mungu abariki sana. Leo ndo tumehitimisha tukio hili, tutaonana tena mwakani. Haleluya. Kwa wakati huu ngoja niahirishe ibada. Naomba ufunike macho yako hapo ulipo, inamisha kichwa chako niweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante Mungu wetu kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya tukio hili la leo ambalo Mungu umelifanikisha wewe, sio kwa akili zetu wala kwa fahamu zetu, ila ni wewe Mungu uketie mahali pa juu, umekuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya watumishi wako wote wa kike na wa kiume walioshiriki katika tukio hili kwa hali na mali. Naomba Mungu endelee kuwabariki na kuwainua. Asante pia kwa ajili ya watumishi wako tunaoweka mikononi mwako. Mungu endelea kuwatunza na kuwalinda na kuwapigia na kuwapigania na kuwatetea na kila hatari za ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo.